Yes, leo hii Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025 kulikuwa na uzinduzi mkubwa kabisa wa kitabu chake mtumishi wa Mungu Catherine Abihudi ambacho kinafahamika kwa jina la Maisha Yako Utukufu Wake. Watumishi mbalimbali, mitume, maaskofu, manabii wameweza kuhudhuria. Mmojawapo ni mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa pamoja na mke wake, kama ambavyo unaona katika video clip hii wamehudhuria katika uzinduzi huu wa kitabu. Na hapa Mtume Mwamposa alikuwa akizungumza maneno mawili matatu vile ambavyo ameona hichi kitabu na mengine kadha wa kadha kumuhusu mtumishi wa Mungu Catherine Abiudi. Nitakuwekea video clip hii uweze kukisikiliza kile ambacho amekiongea mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa, pembeni akiwa na mke wake.
One, we're live.
Amen. We thank God for this opportunity. I want to give the chance to Apostle Mwamposa. We call him Bulldozer. But of all, he's my brother. I'm so happy for this opportunity. Let me speak a word for you and to you, even through this book. Karibu sana.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Tuliposikia mtumishi wa Mungu
When we have the servant of God, Pastor Catherine
Pastor Catherine anazindua kitabu chake
was launching her book, Your Life, It Is His Glory.
Maisha Yako Utukufu Wake. Nataka nikwambie, ukitaka kufanikiwa tafuta waliofanikiwa.
I want to tell you, when you want to prosper, look for those who are prospered.
Na tuliposikia hivi tukasema hatukosi, lazima tufike, hata kama ni kwa kuchelewa,
And when we heard this, we said we cannot miss. We have to go and attend, even if late.
kwa sababu ni muhimu sana.
It's very important.
Mtumishi wa Mungu huyu ameishi maisha ya utukufu wa Mungu,
The servant of God has lived a life of the glory of God.
tunamfahamu, tumejifunza kwake na amekuwa baraka.
We know her, we've learned from her, and she's been a great blessing.
Naamini ukisoma kitabu hiki maisha yako hayatabaki vile,
And I believe when you read this book, your life will never be the same.
utaenda ngazi nyingine,
You will go on a higher level, on another glory.
utukufu mwingine, na Mungu akupe kibali cha kupata kopi ya kitabu hiki.
May God give you faith to receive a copy of this book.
Chukulia hata mwenzio,
Just buy for your friends.
usikose.
Don't miss.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Amen.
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 Amen. God bless you.
God bless. Amen.
Thank you sana.
Tunashukuru sana.
Bwanange.
No, we are
Sasa si useme na Kiganda wasikie.
Hapo sema Kiganda.
Eh? Mimi nitatafsiri Kiswahili.
Njoo hapo ongea Kiganda.
We need that opportunity to bring the book to the church.
No worries, hiyo tuna collect hapo.
Yeah. Nani analeta?
Huyo ndo manager.
Hamna shida.
Yeah, I'll take it. Yes.
The English one, eh? We'll bring it for sure. Banange, you go, talk, tell.
Kiganda, you ready?
Gamba.
Okay.
Gamba Kiganda. Umeandika
Yeah, we're live. We're live. Just
Yeah.
Kuja na muombe.
continue.
Hey, Mukama waffe yeebazibwe mwenna abandaba era abampuliriza. Tuli wano Serena Hotel nga tulaunchinga ekitabo kya Musumba Catherine.
Tuko kwa Serena Hotel. Tunakiachilia kitabu cha Mchungaji Catherine.
Namumanya nga nkyali muvubuka muto.
Ndiye namfahamu akiwa mtoto.
Ne tuweereza Katonda.
Na kanisa yake mweleza Mungu.
Naye laba kati Mukama ky'akoze.
Maybe pastor with the Serena that would have been the book.
Mukama akoze ebikulu. Weegulire ekitabo, kigulire mukwano gwo, kigenda kuwa omukisa.
Chukua kitabu mchukulie na mwingine.
Obulamu bwange kitiibwa kya Katonda, kyekitabo ekyo kitwale, kinaakuwa omukisa.
Mimi binafsi maisha yako ni utukufu Mungu. Kitabu kitwae kitakubariki.
Amen.
Amen.
Naona
You amazing.
Kinapanda bwana.
inaitwa karama ya kukamua.